Amen. Sasa leo nataka niseme na makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema. Leo nataka nizungumze na mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa chama cha upinzani cha Chadema. Maandiko wanasema hivi, mitandao imefanya dunia kama sehemu moja, si sawa? Ninavyozungumza hapa nazungumza na Arusha, Singida, wapi na wapi na wapi, watanisikiliza. Sema Mungu amenituma kwake huyu makamu mwenyekiti wa Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu. Yoyote atakayesikia hii sauti na ujumbe amfikishie ujumbe, ni Mungu amenituma kwa ajili yake, kwa sababu ndani ya kinywa changu Bwana amehifadhi maarifa, na yoyote atakayepata maarifa atafanikiwa. Wanielewa vizuri? Mheshimiwa Tundu Lissu, Mungu amempa nyota ya mvuto. Chochote anachoongea watu wanaitikia. Chochote anachokisema watu wanakisikia. Sasa Mheshimiwa Tundu Lissu,
Yes, Daddy.
nyota yake ina mvuto lakini haina matokeo. Nyota yake ina mvuto lakini haina nini? Matokeo. Mungu amenituma akanionyesha maono haya. Nilimwona Tundu Lissu anakuja madhabahuni hapa, tunamwombea. Hii sauti ni sauti ya Kuhani Joshua toka Mbeya, kata ya Itezi, mtaa wa Gombe Kusini. Ninamwita popote ambapo yupo Tundu Lissu aje mahali hapa nimwombee. Aje mahali hapa nimwombee. Sijasema nipigie simu nimfuate. Sijasema akija Mbeya akifika kwenye hoteli nimwombee kwenye hoteli. Aje hapa nimwombee madhabahuni hapa, sio sehemu nyingine, hapa. Hapa. Hapa nimwombee wapi? Hapa. Aje wapi? Hapa. Mimi sijui nini kinatokea. Mimi ni mjumbe wa Bwana. Mimi nafikisha ujumbe wa Bwana. Haleluya. Maandalio ya moyo wa mwanadamu ni ya kwake, bali jawabu yatoka kwa nani? Kwa Bwana. Sisi ni kuomba, anayetoa majibu ni nani? Ni Bwana. Unanielewa? Kwa hiyo ninamwita popote yupo Tundu Lissu aje kwenye hema hili, apige magoti kwenye hema hili, alafu nyota yake iwe na matokeo. Mimi sijui Mungu amemfanya awe nani, mimi sijui. Mimi sijui. Mimi nachokijua ni Mungu amenituma nifikishe ujumbe. Mengine mimi siyajui. Siyajui. Kwa hiyo popote ambapo yupo Tundu Lissu au ujumbe huu anausikia mtu yoyote ambaye yuko karibu na Tundu Lissu, mwambie yuko kuhani toka Mbeya, anakuhitaji aje. Na asije siku za katikati, aje Jumapili kama tumejaa hivi, aombewe kama hivi. Haleluya! Ili nyota yake ile ya mvuto iwe na matokeo. Nyota yake yenye mvuto iwe na nini? Na matokeo. Baada ya hapo nimshukuru Yesu amenipa ujasiri na neema kufikisha ujumbe wake. Amen. Piga makofi mengi mengi kwa Yesu.